Cha ualimu nilisoma miaka ya 70, nimeshakuwa mzee, sikumbuki nilikiweka wapi, lakini nimefundisha miaka 34. Nilikuwa na staafu mwaka ujao, nimefukuzwa kazi, hakuna kiinua mgongo, hakuna pensheni, hakuna hata nauli ya kunipeleka nyumbani kwetu. Haya machozi ya Watanzania atayafuta nani? Hiki kilio cha Watanzania atakituliza nani? Uonevu. Kama kuna kitu kinachomtofautisha Rais Magufuli na marais wengine wote waliomtangulia, Nyerere miaka 25, Mwinyi miaka 10, Mkapa miaka 10, Kikwete miaka 10. Kama kuna kitu kinachomtofautisha Magufuli na wengine wote waliomtangulia ni ukatili wake. Niambieni kama tunamsingizia, niambieni. Mlisikia wangapi wametekwa miaka ya Nyerere? Mlisikia wangapi wametekwa miaka ya Mwinyi au miaka ya Mkapa au miaka ya Kikwete? Kikwete alikuwa mbunge wenu, sio? Wangapi wametekwa miaka ya Magufuli? Miaka 5. Wangapi wameuawa bila sababu hii miaka 5 ya Magufuli? Wangapi? Wangapi? Wangapi wameumizwa? Wangapi wamebomolewa nyumba zao bila fidia katika hii miaka 5 ukilinganisha na miaka yote ya Nyerere na ya Mwinyi na ya Mkapa na Kikwete? Kwa kinachomtofautisha Magufuli na wengine ni ukatili wake. Ni rais wa bomoa bomoa, ni rais anayekejeli watu waliofikwa na maafa, anakula hela za maafa. Kajana leo ya mtetemeko Bukoba. Hebu tuulizane. Ngoja, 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 ngoja. Leo ndugu zangu, leo kuna mtu kanitumia message kwenye simu, kaniambia hivi, mimi daktari, wakati ule wa corona tuliambiwa sisi tunafanya kazi ya kutibu wagonjwa wa corona tutalipwa pesa kwa sababu tunahatarisha maisha yetu. Serikali ilikusanya michango kila mahali kwa jina la corona. Imeishia wapi? Hizo hela zimeenda wapi? Yule daktari ameniambia hakuna daktari wala nesi aliyekwenda kutibu wagonjwa aliyelipwa hata senti 10 nchi nzima. Ni nini hii? Unakula hela ya tetemeko, wakikuuliza sema ha, twendeni huko, kwani mimi ndio nimeleta tetemeko? Haya ndio maneno ya rais? Haya ndio maneno ya rais? Hela ya corona imeenda wapi? Ile michango hii. Mimi nilikuwa serikali inawapa watu hela kwa sababu ya corona. Kwetu serikali inachukua hela kwa watu, alafu inasikia ndani. Ni nini? Kila mtu ameumizwa chini, kila mtu ameumizwa kijana. Mimi nina Septemba 7 ya kwangu, sio? Sinafahamu yaliyonifika, lakini ukweli ni kwamba kila mtu ana Septemba 7 yake, kila mtu amepigwa kivyake, kila mtu ameumizwa kivyake, awe mtumishi wa serikali, awe mfanyabiashara, awe machinga, awe malishe, awe mkulima wa korosho Mtwara na Lindi. Umewahi kuona wapi serikali inapeleka jeshi lililofunzwa kupigana vita kuua, wanaenda kunyang'anya wakulima korosho yao? Umeona wapi? Niambieni Bagamoyo kama nakosea. Sasa yote hayo yanatokea kwa sababu tumekuwa na serikali isiyojali haki za watu, isiyojali haki. Tunaumizwa hivi kwa sababu serikali yetu haijali haki, na ndio maana ndugu zangu wa Bagamoyo, ilani yetu ya uchaguzi inasema uhuru.